Online TV.
Na wale wasiofahamu, katiba hii ilitungwa na watu wasiozidi wawili ama watatu hivi mwaka 77. Pius Msekwa wakati huo akiwa katibu wa bunge ndiye aliyotunga katiba hii na ndiyo aliyoweka mfumo unaitwa party supremacy, yani chama kushika hatamu. Mpaka tulivyoingia mwaka 92 tunaanzisha tena vyama vingi, bado masuala yale ya chama kimoja kwenye katiba hayajaondolewa, yako vile vile. Tuliweka mfumo wa vyama vingi, lakini masuala ya chama kimoja kwenye katiba hayakuondolewa. Ndio maana leo unaona rais ndiyo mteuzi wa kila kitu. Rais ndio anayeteua wakurugenzi, rais ndio anayeteua wakuu wa wilaya, rais ndio anayeteua wakuu wa mikoa, rais ndiye anayeteua mabalozi, anayeteua mawaziri, anayemteua waziri mkuu. Maana yake ni nini? Ni kwamba watendaji wote wa serikali wapo chini ya rais ambaye anatokana na chama kinachotawala ambacho kwa Tanzania ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo rais maana yake ndiye anavyoteua, anaangalia, anawateua makada wa Chama cha Mapinduzi kuwa wakurugenzi, kuwa wakuu wa wilaya, kuwa wakuu wa mikoa, then hao ndio wanaenda kusimamia chaguzi za serikali za mitaa. Unategemea nini? Hao ndio wanaenda kusimamia uchaguzi mkuu, kwa maana kwamba madiwani, marais na wabunge ni watu ambao wameteuliwa kutokana na chama chake yeye anachokitawala. Huu mfumo uliwekwa mwaka 1977 kwa mfumo unaitwa chama kushika hatamu, party supremacy. Alijifungia Pius Msekwa na wenzake wawili watatu, wakatunga katiba tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo ni katiba ambayo haiakisi mfumo wa vyama vingi. Tulitegemea kwamba mwaka 92 mfumo wa vyama vingi ulivyoanzishwa, maana yake na katiba ingebadilishwa. Sasa rais angepunguziwa madaraka yale ya kwamba yeye ndio anayeteua kila mtendaji wa Tanzania. Unamteua mkuu wa mkoa ama mkuu wa wilaya ama mkurugenzi, alafu huyo mkurugenzi anaenda kusimamia chaguzi. Na wewe na huyo aliyoteua na yeye anashindana kwenye uchaguzi huo, anagombea na yeye. Unatarajia nini? Ni kwamba yeye refa ni yeye, mchezaji ni yeye. Bahati mbaya nyie mnakumbuka, ndugu waandishi na Watanzania wanaonisikiliza, mnakumbuka Mheshimiwa Magufuli, hayati Magufuli alikusanya, kwa kuwa ana mamlaka hayo ya kikatiba, aliwakusanya watendaji wote wa kata na vijiji mpaka vitongoji, akawapeleka Ikulu Dar es Salaam. Alivyowapeleka Ikulu Dar es Salaam, akaenda kuwatisha na kuwaambia, kwa sababu ana mamlaka ya kikatiba, katiba ya chama kimoja, akawaambia kwamba ole wenu mwende mkamtangaze mpinzani. Kungekuwa na katiba ambayo iko impartial, wataalamu wanasema katiba ambayo iko huru, katiba ambayo haijampa mamlaka makubwa rais kiasi hicho, asingekuwa na yale mamlaka ya kuwaita watendaji wote Ikulu. Tangia Tanzania tupate uhuru mwaka 61 hakuna rais aliyewahi kufanya hivyo, lakini Magufuli alifanya hivyo, akawaita Ikulu wote na akawapa maagizo na vitisho na akawaambia kwamba hakuna mtu kwenda kuzungumza chochote, kwenda kutoa siri, lakini mpinzani yoyote atakayemtangaza mpinzani basi yeye hana kazi. Ni kwa sababu tumempa mamlaka haya rais kama Mungu mtu. Kwa hiyo katiba, kwa kuwa sisi wa Tanzania ndio watu ambao tunapaswa kujitengenezea katiba ya kwetu sote bila kujali itikadi ya vyama. Wale wanayesema CCM imetoka mbali, nchi imedai uhuru, CCM hawakudai uhuru peke yao. Watanzania wote tumedai uhuru, wazee wetu wamedai uhuru, mababu zetu wamedai uhuru bila kujali itikadi zao za chama. Na nimeeleza hapa kwamba vyama vilikuwa vingi wakati wa mkoloni. Kwa hiyo waliodai uhuru Tanganyika na kule Zanzibar ni vyama vingi, sio chama kimoja. Sasa sisi kama chama cha siasa tunazungumza hayo, tunadai hayo, tunashauriana nao hayo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba angalau kidogo rais ametupa ile fursa ya kutusikiliza, na baadhi ya mambo yameweza kuingizwa kupelekwa kwenye Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini bado tunahitaji miswada ile ambayo imepelekwa bungeni ile mitatu kusomwa kwa mara ya kwanza na wadau tayari wameshachangia. Tunahitaji maboresho zaidi juu ya Tume Huru ya Uchaguzi, lakini sio tu Tume Huru ya Uchaguzi, angalau basi sheria hii ya uchaguzi iruhusu usimamizi wa serikali, uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na tume ya uchaguzi. Bungeni wamegusagusa kidogo, ilikuwa tunasikiliza wakati ule wa mjadala bunge lililopita, wakagusagusa kidogo tu, wamezungumza kidogo sana swala la TAMISEMI kuacha kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunaitaka serikali iwe serious Na hili swala kwamba chaguzi hizi maana yake huwezi kuwa wewe refari alafu wewe ndio unayeshindana, wewe ndio unayecheza mpira, alafu ukategemea mpinzani mwenzako unayeshindana naye umpe ushindi. Ni kweli tunatambua, tunashukuru Mzee Kinana. Juzi nilikuwa namsikiza Mzee Kinana alivyoalikwa kwenye mkutano wa ACT, alizungumza mambo mengi mazuri, lakini anazungumza mambo mengi mazuri, lakini kwenye utendaji sisi tunaotoka huku chini, tuliopo huku chini, bahati nzuri nakuaga sana Mtwara nikifanya shughuli za kisiasa kwa sababu mimi natokea Mtwara. Utakuta yanayozungumzwa na viongozi wakuu, anayezungumza mama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zile 4R, kwamba watu tuwe na maridhiano, kuvumiliana, kustahamiliana, lakini yale yote ambayo mama anazungumza kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini anayezungumza Mheshimiwa Kinana anazungumza kwa uzuri sana. Kila sehemu ukisikiliza Kinana anazungumza, anatoa maneno mazuri kwamba nchi itakuwa demokrasia, uchaguzi utakuwa mzuri kama alivyoongea kule kwenye kikao juzi. Lakini mwisho wa siku kwamba yanayofanyika kule chini ni tofauti na kauli za viongozi wakubwa wa Chama cha Mapinduzi. Sasa sijui wao wanakuwa wanazungumza tu kule chini, watu hawatendei kazi, au wale watu wa chini kwa sababu wameamua kuzoea mazoea yaliyotangulia, basi wanaona kama yale maagizo yanayotolewa na viongozi wao ni maagizo ambayo ni hewa tu, lakini kiuhalisia mambo hayako hivyo. Tumeshiriki kama Chama cha Wananchi CUF, tumeshiriki chaguzi kadhaa hivi za marudio kwenye makata huko. Ulikuwa na uchaguzi mmoja kata ya Kibiti, nilibahatika kwenda pale Bungu pale. Nikaingia kule kwenye mikutano huko, niliyokutana nayo huko kwa kweli yanaakisi yale yale yaliyokuwa yakifanyika mwaka 2019 na 2020. Watu wametishwa sana kwenye chaguzi hizi, magari ambayo ya DFP ambayo hayajulikani yalikuwa yanapishana kwenye makata. Wananchi wanaogopa, wanatishwa. Na kama mnakumbuka yale mauaji ya Kibiti, hakuna asiyofahamu. Kibiti kuitokea hali ambayo asintofahamu sana. Kwa hiyo watu wakiona magari kila wakati yanaingia ya serikali na nini kwa ajili ya kata moja tu, wanawatishatisha watu, wanawaita watu, wanawatishia na nini, watu hawakupiga kura wengi. Kwa hiyo yale mwisho wa siku CCM inashinda, inaibiwa kura, wanaendelea kushinda. Sasa unajiuliza, huyu mama rais wa nchi tunazungumza naye kila siku, mbona yanayofanyika huku chini yamekuwa tofauti na yale ambayo yanazungumzwa na rais? Yanayofanyika kwenye chaguzi za marudio yamekuwa ni tofauti. Kauli za viongozi wa CCM ngazi ya wilaya, ngazi ya mikoa, ngazi za kata zimekuwa ni tofauti kuliko maagizo ambayo rais amekuwa akiyatoa. Sasa najiuliza, je, mama huyu maagizo yake yanapuuzwa au hayafanyiwi kazi au hao wanamdharau? Kuna wakati, ndugu waandishi, nilizungumza wakati mama anaingia madarakani, wakati anaapishwa baada ya hayati Magufuli kufa, niliandika sehemu fulani hivi nikawaambia kwamba kama kuna makosa ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anaenda kuyafanya ni huu mwelekeo wa kurithi serikali kama walivyofanya. Nikashauri kama walivyofanya kwamba hivi sasa imeitwa awamu ya sita, kwa sababu of course ilikuwa ni awamu ya tano, lakini baada ya kufariki awamu ile alivyoapishwa Mama Samia Suluhu Hassan kuwa rais, ikaandikwa kuwa hii sasa ni awamu ya sita, ni awamu mpya. Maanake ilipaswa ije na mambo mapya. Huwezi kurithi regime, regime hairithiwi. Regime maanake ni mfumo wa serikali, kwa maana kwamba viongozi wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mawaziri, viongozi wengine wote wale ambao walikuwa wameteuliwa na mtangulizi wake, hakupasa kuwarithi. Ilipaswa avunje serikali mzima, aanze tena, achague watu. Wanaweza wakawa ni baadhi ni wale wale, lakini iwe ni serikali nyingine, sio kuwarithi wale wale mawaziri wale wale, manaibu mawaziri wale wale, watendaji wa mikoa wale wale, watendaji wakurugenzi wale wale, anabadilisha, anatoa hapa, anapeleka hapa. Kwa sababu hata nchi za kifalme, nchi za kifalme kitaalamu zinaitwa monarchy states. Kiongozi akifa, monarchy state ni nchi ambazo zinarithiwa. Yani baba akiwa mfalme, baba yangu akifariki, mimi mtoto nashika nchi. Lakini ukisoma historia mbalimbali kwamba hata nchi za kifalme wazazi wao wamekufa, anayekuja kurithi harithi serikali ile, mpaka baadhi ya mawaziri analivunja.
Wakuu wa mikoa, wawakilishi wa nane, anateua wengine, wakurugenzi, watendaji wote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.